Dada,
Abe mdogo wangu.
Yaani hata sielewi. Shemeji yako ameninunia toka asubuhi. Kila anachomsemesha hanijibu, wala anachomuuliza ananitazama tu. Tena ananitazama kwa hasira.
Tuseme mdogo wangu, hujamkosea chochote shemeji? Au kuna mahala ambapo umemkosea we hujui?
Dada, sijamkosea mahali popote. Na ningekuwa nimemkosea, mimi ningemwomba msamaha. Lakini sina nilichomkosea. Naona tu mtu amenuna, amekasirika, yani sijui hata nimemkosea nini.
Unajua nini mdogo wangu? Wanaume hawaongeaji. Hata kama jambo wamekwaza wanaliweka hapa. Na isitoshe mdogo wangu, sisi ni binadamu na sisi wanawake. Jichunguze kwanza, kuna mahali au umekwama au umemkosea, imradi ukamuombe msamaha. Jichunguze. Hata kama hujamkosea mdogo wangu, wewe jishushe. Sijui umeelewa mdogo wangu? Wewe jishushe, muombe msamaha, mambo mengine yaende.
Dada, natamani hata kujua nilichomkosea, lakini mimi sijui nimemkosea wapi wala nimemkosea nini. Ningekuwa najua dada, ningeshamuomba msamaha mimi jamani. Unafikiri naishi maisha ya amani pale sasa kwa siku ya leo?
Sikiza mdogo wangu, hata kama jambo ulijui, utalijua, ulijui, si umenielewa? Wewe jishushe. Najua anavonuna hivi na isitoshe mambo atakuwa makubwa huko mbeleni. Hujui mwenzako amekununia nini mdogo wangu, si umenielewa? Wewe nenda nyumbani kamuombe msamaha mume wako, kuliko na wewe kujifanya unanuna ndani au kujifanya umekaa kimya ndani. Mwisho wa siku mambo huko mbeleni atakuwa makubwa mdogo wangu. Sasa kinachokuuliza kitu gani hapo? Eh? Nijibu, kinachokuuliza hapo kitu gani? Au kuna kitu ulichokifanya unakimbia kulia?
Mimi dada sijafanya kitu chochote. Yeye kama anajua mimi kuna kitu nimefanya, si bora tu angeniambia nikajua kosa langu. Mimi hata sijui kosa langu, mtoto ameninyamazia, mtoto ananizuia. Dada, hata kama ungekuwa wewe.
Basi sikiza mdogo wangu, kwambia wewe nyamaza. Kama hujui kosa lako ulichokifanya, wewe nyamaza. Kajishushe, muombe msamaha mume wako, atakuelewa. Au kaa chini muongee kitu gani, kuliko hapo unavojiliza na kule anavonuna. Mimi sielewi. Si umeelewa mdogo wangu? Usilie.
Mimi bora hata akinipiga tu nikajua kweli nimemkosea, ameamua kuniadhibu, kuliko anavyokaa tu kimya ndani, anakaa tu unamuuliza mtu anakuangalia tu. Dada, unafikiri mimi nafanyaje?
Sasa hayo machozi yako unaotoa hapa, kalie ndani kwako, kamuombe msamaha mume wako. Kama kuna kitu umemkwaza, kamuombe msamaha mume wako, sio kunilizia hapa nyumbani. Sio umenielewa? Mimi ni dada yako. Toka hapa nenda nyumbani kwako, ongea na mume wako vizuri. Mbona atakuelewa? Mbona shemeji hana noma? Eh? Sasa ndo niaje? Ndo kukimbilia kuolewa sasa, mtoto mdogo sasa hivi linalialia ovyo. Bora shemeji ulivyokuja. Kwanza huko nyumbani kuna nini shemeji?
Shemeji, mbona unauliza hivyo shemeji? Kwa nini?
Sababu sielewi, mdogo wangu alikuja hapa anasema unamnunia, umuongeleshi. Kuna nini kwanza naomba nifahamishe shemeji yangu.
Ina maana shemeji, hii ni swala la kuniuliza kweli? Hivi ni kweli wewe hujui anayoyafanya mdogo wako?
Sasa shemeji, ningekuwa najua ningekuita. Eh?
Yaani karibia mtaa mzima wote wanajua anachokifanya mke wangu. Wewe ndio hujui. Sasa Sikulaumu. Kaa na ndugu yako, muulize, atakwambia.
Sasa shemeji, ndio maana nimekuita. Kitu gani alichokifanya mpaka wewe unanuna ndani, umuongeleshi mwenzako? Kitu gani shemeji?
Kama Uloshe anaiziwa kashindwa kukwambia, itakuwa mimi? Usihofu shemeji, si punde utajua.
Sasa shemeji, unaenda wapi eh? Shemeji, nimekuita hapa tuongee, tuyajenge. Mbona mnapenda mimi kunichanganya shemeji? Mimi sielewi. Sasa ningekuwa najua mimi ningekuita hapa tuongee, na wewe unanyanyuka hapo. Ah! Ukubwa jalala. Kama jalala hii kwangu limejaa kwa kweli. Hapana. Kitu gani huyo alichokifanya watu wanakijua hapa mtaani, mimi sikijui.
Amwe mwabala kumwasile. Kijana keta kana matatizo. Kabama nitambule muno ya mtendile vibaya. Wabala wose ukae ko kumwasile mte taratibu. Mte pole pole. Leke kuja kwa nguvu. Sasa kijana,
Mganga.
Wewe ulikuwa unataka tumfanye nini huyu mtu?
Mganga, kicholeta kwa mambo haya mawili.
La kwanza
kumuua mume wake. La pili mganga, au kumpoteza kabisa. Namaanisha kumuua.
Sawa. Kwa kuwa hii kazi unayonipa ni nzito sana, kwa hiyo naomba leo naenda, nitakuhitaji tena hapa urudi siku kama ya leo na muda kama huu wa leo. Sawa kijana?
Sawa.